Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024.
Sana.
Sawa, nimekuona una jezi ya Arsenal hapo mwanangu. Lakini pia leo wanacheza inaipiga hapa Azam, wanacheza na Young African. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Azam. Ndio maana hata jina langu lenyewe waniita mtaani, waniita Mr. Azam.
Mr. Azam.
Yes, nimezaliwa kwa ajili ya Azam.
Uhakika maana watu wengi huwa wanasema bana, ukiona mtu yupo Azam basi ana timu yake nyingine, ila ile tu inakuwa ni kama kisingizio. Wewe kwako hiyo ikoje?
Mimi kwangu tofauti kwa sababu before ya kupenda mpira mimi nilikuwa na mpenzi sana wa muziki afu nilikuwa dancer. Kwa hiyo kitu ambacho kilinifanya mimi nipende Azam ni John Bocco. John Bocco alinifanya mimi nipende Azam.
Kwa hiyo alivyoondoka John Bocco bado ukaendelea kuishabikia Azam.
Niupende mpira, yes. Nikaishabikia Azam kwa kuwa nikajua yule si mchezaji, mwache akatafute sehemu nyingine riziki. Lakini mimi ni mshabiki mkubwa kabisa wa Azam.
Sawa. Sasa mwanangu, tukianzia Azam pale, wakina Sopu, wakina Fei, ukimwangalia Fei mpaka sasa hivi ana magoli yake, lakini Bangala pale ametoka Da Young African. Wewe unaamini leo wanaweza wakawa ni wachezaji ambao wataenda kumaliza au kuamua mchezo uwe mchezo wa aina gani?
In general kwamba Azam FC imejiandaa vizuri kwenye mechi ya leo. Kwa sababu sisi tuna huyo unamzungumzia Feisal ni mchezaji mzuri. Aiza tu kwa sababu watu wengi wanamzungumzia Feisal, yani timu za Simba na Yanga hawapendi wachezaji wao wanatoka waende timu nyingine. Umeona wakiwa wanatoka lakini wanakuwa bado wanamuongelea vibaya. Feisal ni mchezaji mzuri kwenye nchi hii. Naamini kwenye hii mechi we are going to win.
Unahisi utakuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo kwa sisi utakuwa easy tu kwa jinsi ambavyo tumejipanga.
Lakini ukiangalia katika takwimu mlizokuwa nazo, mechi 7 tayari mmefanikiwa kutoa suluhu tu moja, hizi zingine zote mmeshindwa, nikimaanisha kwamba wao waliwawini. Leo game hii unasemaje kwamba mtaenda kuwini?
Kwa sababu historia mara nyingi inakuja na kupita na kwa historia. Sasa hivi tunaanza ukurasa mpya. Ndio maana nakwambia leo tunakwenda kushinda.
Lakini hawa watu tayari mlikutana nao kule katika ngao ya jamii na wakawapiga. Na ni muda mchache ambao umepita mpaka kufikia sasa hivi katika NBC Premier League. Unahisi mwalimu amefanya tayari marekebisho ya kutosha kuwakabili Da Young African?
Naamini amefanya marekebisho makubwa kabisa, yani na hilo naamini 100%. Ndio maana nakuwa najiamini kwenye mechi ya leo tunakwenda kushinda.
Sawa, labda ukiangalia kikosi au ukiangalia timu ya Da Young African, mchezaji gani ambaye unaona kwa siku hii ya leo anaweza akawapa kashikashi kwa upande wa Azam?
Amna, hakuna mchezaji hata mmoja. Hayuko hata mmoja. Kwa sababu naamini sana kwenye wachezaji wa Azam. Kwa sababu kuna Jibril Sillah, yani dakika 6 asipotoa assist anatoka. Anaomba sababu, naomba nitoke dakika 6 tu asipotoa assist ya goli.
Sawa, kwa upande wa Azam unatamani nani leo aende akaamue game hii?
Leo natamani Bajana amue hii mechi. Sospeter Bajana. I still namuamini sana kwenye mechi kama hizi. Lazima aende kuamua hii mechi.
Sawa, asante.
Asante sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.